Charity begins at home.
Okay.
But she ends up in Malaysia and Singapore.
Chai.
We will talk later.
What are you talking about? I thought charity begins at home is just a phrase.
Eh?
No, Charity is my neighbor's daughter.
Continue.
What about her?
She used to date Kenyan boys.
What about it?
She then found a boyfriend in Malaysia. Then another one in Singapore. She traveled to meet them one by one.
So?
That means that charity begins at home, then she ends up in the world.
That's true. You are a genius.
Yeah.
Hello.
Mambo.
Continue.
Wewe wangu umenimada tu mbaya.
Uko serious kweli?
Niko serious.
No problem.
Lakini si uko na mtu?
Nimetoa wapi mtu na ndo nimekuja huku juzi?
I wonder.
Kumaanisha penye umetoka ulikuwa na mtu.
Hapana, nilikuwa single singular.
Mama yangu.
Na mbona unaongea kaa joka?
Mimi sio joka, naongeanga hivyo.
Chai.
Basi prove kama unanipenda.
Sasa nitaprove aje?
We prove tu.
Basi shika viatu zangu uvae ndio uamini nakupenda.
Game over.
Basi nisaidie namba yako basi.
Leta nikuwekee. Na umepika nini kwako?
Ni uji tu ndo nilikuwa nimepika.
Si tuende tukunywe.
Twende.
Tunakuonea 18 wewe.
Niliona mulitoa shukrani.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important.
Sasa mimi sijui Kijaluo, nitaongeaje na watu?
Unataka nikufunze nini?
Salamu hivi.
Ukitaka kusalimia mtu unasema Pieri.
Ni salamu ya wakati wote ama?
Yeah, wakati wote tu.
2 hours later.
Jesus.
Pieri. Guo. Kumbe ni salamu ya ukweli.
Mama yangu. Game over.
Oh. Pieri.
My lord.
Omera. Unatusi nani?
Eh?
Si makalio yako?
Hapana, ni salamu nimefunzwa tu.
Tomorrow.
Mama yangu.
Nanicheka nando nilidanganya Pieri ni salamu.
Na nimesota, nitafanya nini? Ah, Yano ndio anakam na kuna deni yangu ya chwani, lazima atanilipa leo.
Ayayaya, huyo ni Samu ako hapo hivyo. Hata nidai chwani yake ni ngade.
Ni aje Yano?
Poa sana. Nimepotea.
Niko tu, shughuli ndio mingi.
Ah, juu ashaniona, acha tu nimpange. Usilipi. Huyu. Ah.
Usikisa nilikusaka last month. Nikidhania huko twende kazi.
Kazi gani hiyo?
Kazi ya kuchimba makaburi na ilikuwa inalipa fiti.
Venye nilitoka nikaenda ushago kiasi.
Hiyo ni sawa, otherwise uko fiti.
Niko poa, kujikaza tu maisha ikisonga.
Uko best. Nikipata opportunity nyingine nitakushtua.
Ni sawa.
Lakini kuomoka ni lazima.
Sio ni kawaida tu bro.
Sasa mimi nilikuwa nafika fika hivi huku mbele. Kuangalia fomu ya pilau kwa harusi fulani hapo hivyo.
Ni sawa. Ukipata pilau niwekee kwa mfuko.
Kabaridi.
Yaani msana niweka kwa story mingi ndio nisimulize deni yangu. Hiyo ni fala sana.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Nashuku kitu kilifanya ndugu yangu Ipoli kichwa iruke ni venye babangu alimpiga na rungu kwa kichwa.
Mama yangu.
Unajua hiyo siku damu ilikuwa inaruka kwa kichwa yake kama venye damu ruka kwa kuku ikichinjwa.
Oya, habari yako?
Iko wapi? Naitafuta. Hii habari imeanka tu hapa saa hii.
Sio hivyo, nataka kuona kama naweza kusaidia.
Kama ni usaidizi ni poa. Hii kitu nimekuwa na ngoja tangu dunia ianze.
Unaitwa nani?
Naitwa Wazimu Special wa Kanairo.
Mbona ukajiita hivyo?
Juu mimi ni wazimu wa kwanza duniani Kujua mimi ni wazimu.
Na kama unajua we ni wazimu, mbona usibadilike?
Kwani sasa niko aje? Oh, nimekuelewa. Unataka nijitani inside and out. Vitu ziko ndani yangu kama maini zikuje nje na vitu ziko nje yangu kama mkono ziingie ndani.
Sio hivyo.
Yeah.
Namaanisha ukuwe mzuri. Na kwenu ni wapi bro?
Kwetu ni mbali.
Kweli ni wazimu wa ajabu. Nini kilikuumiza mkono?
Nilikuwa najaribu kufanya invention venye mtu anaweza tembea akitumia vidole.
No problem.
Na ulienda hospitali ama?
Kichwa chako ni mzuri kweli. Leo tu niko na bandage, tena unaniuliza.
Oh.
Nakwambia nilazimisha kwenda OC. Acha nifike huko. Daktari alinialisha mahali pengine hivi flat. Wakanishona hapa mahali.
Ulidungwa sindano ama?
Si ndio?
Ah, that is a miracle.
Daktari alinipea dawa nimeze. Alafu tena akandunga sindano sijui ya Titus.
Sio Titus, ni tetanus.
Basi hiyo.
Alafu kukaenda aje?
Mimi niliuliza daktari, mbona asinipewe dawa ya tetanus niikunywe? Juu naogopa sindano. Akakataa.
Mbona unaogopa sindano?
Nadhani ni mchezo. Hiyo kitu inaingia hadi kwa mfupa. Hiyo kitu ni mnyama naiogopa.
Mama yangu.
Acha niende, naona nikitoka hapo usiku ya uwazimu.
Rumors zinasema ati nimeoa Wepu. Yaani Wepukhulu. Classmate wangu wa nursery. Huko Kanairo.
Va. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
So that Jason Derulo, I must talk to him. Hi Jason Derulo.
I too.
I like your songs.
For real?
Yeah.
Which song of mine is your favorite?
Yeah?
The one that you are dancing like this.
For real?
Yeah. Can you have a selfie?
No, not today. Next time.
Fuck.
What the fuck is wrong with this guy?
Hello, preacher.
Continue.
Don't greet me hello preacher. Greet me hello brethren.
No problem.
Okay, it's fine. Hello, brethren.
Be slow. Let me go back and then come back for you to greet me afresh.
Okay, it's fine.
You have to pretend like you had not seen me earlier.
Okay.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii.
Hello, brethren.
Hello to the lost sheep. Come to Lord and he will heal your soul.
My Lord.
Who said I'm a lost sheep?
I wonder.
Pastor said you are a lost sheep.
I doubt if you are a Christian.
Continue doubting until you see myself drinking honey in heaven with goat head.
Wahala! You have already booked your place in heaven.
I have a direct entry. Sure bet. I'll see Angel Gabriel face to face.
It's fine. I don't wanna judge.
True. God is the only true judge. Don't forget to read Jeremiah 29:11.
Okay.
Preachers of nowadays are great jokers.
Hiyo scenario ilikuwa mbaya sana.
Mbaya aje?
Mbona uelewi kitu nakwambia?
I wonder.
For example, nikate mkono yako alafu watu waanze kunikimbiza. Ama nikate mjulusi yako into pieces.
Yeah?
Mbona unatumia tu example mbaya mbaya?
I wonder.
Haya basi, acha nitumie example mzuri.
Okay.
For example, wakate kichwa yako.
Acha mfano, naomba nani akatwe kichwa haya.
Sasa kama unielewi nitakufanya aje?
Sawa basi nieleze bila kutumia example mbaya.
Yaani tuseme hivi, kurusha kwa madogi alafu zikurarararue.
Achia tu hapo, sitaki uniambie. Nijam tupigane hapa bure.
Hii ajali ilikuwa mbaya sana.
Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga, umesikia? Acha ujinga.
Mwenye uwanja. Mama yangu.
Dadangu ameolekea tajiri.
Kwani bwana dada yako ni mheshimiwa ama?
Hapana, ni driver magari ya mafuta.
Continue.
Dereva gari anakuwaje tajiri?
Toka lini?
Unadhani driver hivi hivi tu? Huwa anapeleka mafuta India, Amerika na gari kutoka Kenya.
Oye, acha kutupimisia. Watu najua India iko wapi.
Sasa mnadhani nawadanganya? Hata Brian angekuwa hapa mngemuuliza.
Kama unasema Mombasa, juu huko tu ndo kuna Indian Ocean.
Sio Mombasa. Nasema Amerika na India.
Watu wana mafala. Amerika na India iko Afrika. Uziende huko hivyo na gari.
Sasa mnadhani nawadanganya? Hata sister yangu alituletea t-shirt zimeandikwa Bamriat, alizitoa India. Sasa mnacheka na nawaambia ukweli.
Tafuta mafala wa kudanganya.
Ni story ulikuwa huna ama nini? Msee ni beshte yetu lakini anatubebanga wana sana.
Unajua anasema bwana sistake ni tajiri. Na amesahau leo asubuhi alikuja kunililia jana nilala njaa nimsaidie chai, unaona?
Hata haitudanganya tena.
Leo tumemweza.